Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kama baraza pia mnaiangalia stand up comedy katika jicho gani baada ya kuona kwamba wana revolution kubwa sana?
Sio kitu kigeni, lakini ni mara ya kwanza nasema wamefanya kitu kizuri sana na wamefanya kitu ambacho nasema ni cha level ya juu sana, na nasema kwamba wasiishie hapo. Mimi nawashukuru sana wale wote waliokuja kuangalia stand up comedy kwa sababu ni support ya hali ya juu sana. Mimi kama baraza au mzungumzaji wa baraza niwashukuru kwanza hawa kwa sababu tulikuwa tu, ni kama unaandaa sherehe alafu una vyakula kila kitu, lakini wasipokuja wale walioalika hamna. Kwanza niwashukuru, lakini niwashukuru waandaaji. Ni kitu kipya, ni kitu ambacho tulikuwa tunakiona tu kwenye akina Mr Bean na Charles zamani sana. Kwa hiyo stand up comedy sio kitu kipya, lakini kwa Tanzania ni kitu ambacho kimekuja kwa vingine. Ndio maana nasema nawashukuru sana, na sisi tumeprove, tutajaribu tutawaalika viongozi wengine waje kuona namna gani stand up comedy inavyozalisha kazi kwa vijana, lakini inavyopunguza stress za maisha. Tunapoendelea ingia Tanzania ya viwanda, uchumi wa kati, tunahitaji na ni tiba tosha, ni tiba ambayo kimsingi mtu ametoka na frustration zake huko, akija hapa anatulia, anasikiliza. Moja, anapata materials, falsafa ya hali ya juu sana. Angalia ule ushairi, ule ushairi tu kwa waliousikiliza wakauzingatia, itarudisha mahusiano kati ya mtu na mke wake, kati ya wao kuelekea. Angalia wanavyozungumzia vitu ambavyo a very material, wanazungumzia vitu namna gani uwe wewe kama Mtanzania, lakini namna gani mambo ya ukimwi wanazungumzia, hofu iliyopo. Kwa hiyo hatukuja tu, tulipata entertainment, lakini tumepata mafunzo ya hali ya juu sana. Ndio maana nasema nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa upande wa baraza. Toa mchango wetu kama baraza, nipo 100%.
Kuna moto moja ambayo inakutana katika hizi sanaa mpya ambazo zinaibuka kwenye swala zima la watu kwenda kinyume na maadili. Ile stand up comedy ya leo kwamba wanaenda kuwa ma celebrate, wanaenda kuwa ma star, na wanaenda nje ya maadili, ambapo afanya jambo huenda ili kwa ajili ya wao ili waweze.
Sana, lakini hili la leo tu limeonyesha kwamba ni mfano kwamba stand up comedy au unapokuwa maarufu au unapoelekea umaarufu haina maana kwamba ufanye vitu ajabu. Mimi mwenyewe nilipoingia pale na nilistuka kidogo kuona kuna mtu mmoja amekuja na watoto, lakini nakwambia kufikia mwisho ni programu ambayo watoto wanaweza wakaja mahali ambapo walikuwa wanazungumza lugha ya kiutu uzima, mambo ya kiutu uzima, walikuwa wanatumia lugha ya kiutu uzima, lakini lugha, na pale ndipo sanaa tunasema hivi, sanaa ina utajiri mkubwa sana wa matumizi ya lugha. Hakuna mahali ambapo watoto wameathirika. Kuna vitu ambavyo unajua hawa ni role model na ni rahisi sana kuigwa, na vitu vyote vilikuwa vinazungumzwa pale, vitu vyote matendo yalikuwa yanatumika pale, yani alikuwa hata hivi na watu tumepata hata kwenye imani zetu tutarudi, walikuwa wanachanganya Mungu ni na nini, mambo hiyo na nini na nini. Anazungumzia ni kimoja alichokuwa amenifurahisha sana, akizungumzia mbingu kwamba itakuwa ni screen siku hiyo. Kwa hiyo ile tu unajifunza kwamba kila unachokitenda kuna kesho kinaweza kukuumbua huko. Na alikuwa katika lugha fulani, kuna yale mambo ya kochi kochi kaji kochi kaji kaji. Sisi tulikuwa tunaelewa kwamba kuna mambo mengine ambayo unaweza ukayafanya faragha, lakini fikiria kesho na kesho kutwa. Ndio tunachozungumzia katika swala la maadili katika kazi ya sanaa. Unaweza kuzungumza chochote, unaweza ukasema hii ni nyekundu na watu wakaamini. Huu ndio nguvu ya sanaa. Kwa hiyo nguvu ya sanaa ina nadhani yani wamenirahisishia kazi kwamba kuna role model stand up comedy, na nilikuwa naambia kwamba unajua unakaja na style yako. Kuna wengine tulikuwa tunazungumza nao ni jamani wasikivu sana, nikamwambia jamani, Hamna haja ya kuiga hata sauti ya viongozi, kwa sababu wakati mwingine inakwaza. Wakati mwingine inakwaza, lakini wanakuja na staili yao. Angalia huyu mshairi, hujawahi kuona mahali popote hajaiga ile ambayo tulikuwa tumezoea, ni na ni na la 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 la. Amekuja na staili yake. Ni ushairi, lakini ndani anaweza katika musical. Alafu anazungumzia vitu na kuambia hapa waliotoka leo hapa.
Na mwisho kabisa, kabla hujaondoka, ili la mwisho kabisa kwako, unawaambia nini watu ambao wanafikiri kwamba baraza limebezi sana katika muziki labda na waigizaji labda peke yake na sio katika sehemu nyingine, wanahisi sehemu nyingine hawapati support, unawaambia kitu gani?
Sasa hao naambia hilo ni sana. Ungewaji kwamba mna poti gani ya baraza, lakini nasema tu leo nimekuja hapa na nitashawishi kiongozi wa shirikisho la sanaa za ufundi, rais wa shirikisho la sanaa za ufundi Adrian Nyangamale, ambaye hayupo kwenye fani hii, lakini na yeye anahitaji tiba hiyo. Unaona, kuna mambo mazuri sana, tumecheka kweli. Hebu waulize madaktari namna gani kicheko kinavyokuwa, kujua kwamba baraza hatuangalii na muziki tu wanaodhani kwamba tunaangalia Bongo Flava. Kuna mradi mkubwa sana ambao uko ufundi ambalo ni kwa wa sanaa za ufundi ili waweze kupata faida, waweze kuuza kinyago chao, aweze kuuza hapa, lakini auze hata nchini mahali, kama tunavyonunua magari kutoka Japan online. Ndicho fanya shirikisho la sanaa za ufundi kupitia mradi wa.
Basi mimi nashukuru sana mzee, asante sana. Kuna mengi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.